Maisha my friend, ai maisha ikiendelea hivi, hii corona my friend itatumaliza hii. My friend, hii ugonjwa imekuwa noma my friend. Maisha imebadilika yani hata ai. Yani hata wacha nipigie kwa Waziri Kagwe nione.
Sasa
Yes, waziri.
yes,
Yeah, huyo ni Waziri Kagwe.
ndo hiyo.
Yeah, nataka kwanza kushukuru waziri kwa kazi mzuri ambayo nafanya.
Yes, tunashukuru hata sisi.
You are doing a great job.
Itabidi hiyo sasa maisha ni muhimu.
Yeah, at least in terms of kuupdate wananchi and all those things, mimi nashukuru sana.
We appreciate also.
Yes, yeah, una mimi napiga kutoka Eldoret, eh?
Yes,
Na nilikuwa tu na maswali kadhaa yenye nilikuwa nataka pia niulize.
Inakubalika, uliza.
Hii maneno ya Max.
Oh, hizi za mask ya uso.
Max, yeah, Max. Mtu akienda kinyozi anafanyaje? Kwa sababu nisema atakani kutoa. Nikienda kwa kinyozi, nikienda kwa kinyozi natoa Max ama nanyolewa nayo kama especially ndefu ndefu.
Ukienda sasa kama kama ni mtu ya kunyoa ndevu sasa itakuwa wale wazungu wanasema tricky, kwa sababu itakuwa itahitaji kama unaenda huko unakuwa sanitize
Na kwa sasa inatolewa kwanza.
na itakana kama utatoa hiyo utarudia.
Nikitoa sitarudia.
Utakana ukuwe na nini, lakini ngumu, ni ngumu kwa sababu itakuwa technically itabidi sasa utanyoa nyumbani, utanunua Gillette na unyoe nyumbani, kwa sababu ukienda huko ukitoa kwa hiyo kushikwa shikwa hiyo unaweza ambukizwa.
Yeah. Oh, waziri asante. Alafu na hii maneno ya nani hii maneno yenye nilikuwa nauliza ingine ni ya pikipiki.
Yes. Yes.
Ulisema mtu anakaa 1.5 meters kwa pikipiki.
No!
Na pikipiki yenyewe haifiki 1.5 meter. Sasa hiyo tunakaa aje? Kwa sababu urefu ya pikipiki haifiki 1.5 meter ya waziri.
Au
Yes.
na usikae wawili, mtakalo kuwa mtu mmoja, lakini unajaribu kukaa upande ya nyuma, msikaribiane.
Na sasa lakini isikuwe lakini 1.5 ndio nasema pikipiki haifiki 1.5 meters.
Hiyo itakuwa haitafika hiyo, lakini sasa utaona penye utajaribu kukaa kando, usikaribie mwenzako na uvae mask na avae mask, na kama ako na gloves pia avae, kwa sababu kupanda pikipiki huendi safari ya mbali, ni kupelekwa mita kidogo, umeshuka.
Okay, sawa. Alafu sasa waziri, kunawa hii tunatakana tunawe mara ngapi kwa siku?
Yes.
Yani tunatakana kunawa mara ngapi?
Kila mahali unaenda, mahali unatoka ukiingia unanawa, ukienda mahali ingine unanawa, hivyo unanawa. Itategemea mahali utakuwa unaenda. Kama utaenda mahali kama 15 utanawa mara 15, kuongezea na yako ya kunawa kwako
Ai!
Hey, what happened?
Apart hiyo 15 ni minus hiyo ya kunawa ya chakula.
na ina chakula ya chakula iko kando, kwa sababu utaenda pia unawe.
Ama plus ya chakula ndani. Sasa ni 15 alafu plus ya chakula mara kama 4 hivi.
Hiyo 15 ni mfano tu, unaweza kunawa hata mara 50 au mara 100, itegemea mahali unaenda na kenye unafanya. Ukitoka hapa utaenda duka lingine, utaenda mahali pengine, utanawa hivyo. Ukipanda gari utanawa, ukienda stage. So kunawa inategemea shughuli zako.
Okay, sawa waziri. Waziri nimeshukuru sana.
Ah, you are welcome. Salamia watu Eldoret.
Sawa, thank you.
Asante sana.